Hello guys, praise Jesus. Hope you are well in the Lord. Thank you so much for the new viewers, for the new subscribers, for joining this channel. God bless you and may He continue to fulfill the desires of your heart. For the returning subscribers, the returning viewers, thank you, thank you so much for your support, for your love. May God bless you and may He meet you at the point of your need. And if you are here, you haven't subscribed to this channel, kindly hit the subscribe button and God will bless you. Yeah, so watu wangu, bila kupoteza wakati, ningependa sana tuingie kwenye neno, tuone ni yepi ambayo Mungu ametuandalia siku ya leo, na kwa hakika tutaweza kubarikiwa. So tuandamane katika kitabu cha Luka 17 mali pale, tuandamane katika kitabu cha Luka 17, Luka 17 kuanzia mstari wa 11 hadi 19. Mahali pale ndo mahali ambapo pana neno, na natumai ya kwamba mwisho wa hii video tutaenda kubarikiwa sote. Amen. Oho, nitasoma neno katika kitabu cha Luka. Kama unatumia Kizungu, you can open your Bible in the book of Luke chapter 17 from verse 11 to 19, and God will bless you. Amen. So Luka 17 kuanzia mstari wa 11 hadi 19 inasema hivi. Heading inasema ya kwamba Yesu awaponya watu 10 wenye ukoma. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma wakisimama mbali. Wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa akienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wao wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Na hilo ndilo neno la Mungu. Mungu apate kulibariki neno lake. Amen. Tumesomewa kuhusu story ya the 10 lepers, jinsi ambavyo Yesu aliweza kuwaponya na wakapata kutakasika mahali pale. Maanake tunaambiwa ya kwamba walikuwa na ugonjwa wa ukoma, leprosy. Leprosy kwa lugha ya Kizungu, walikuwa wameugua katika ugonjwa wa leprosy mahali pale, na tunaambiwa ya kwamba kuna hiyo siku yenye Yesu alikuwa anapita katikati ya Samaria na Galilaya, na wakati ule aliweza kukutana na hawa watu, na wale watu wakaweza kumlilia wakamwambia ya kwamba Yesu, Bwana mkubwa, upate kuturehemu. Na kutokana na obedience ya these 10 men na kutokana na imani thabiti kwao, waliweza kutakasika na wakaweza kuponywa kutokana na ukoma wao. So kutokana na hii story yote, kwanza mimi nitaanza kuuliza swali. Why do you follow him? Why do you follow Jesus? Lazima uwe na ile reason ya wewe kumfuata. Why do you follow Jesus? Do you follow him for your earthly needs or heavenly needs or eternal need? Need of your salvation? Ama why do you follow him? Nitaanza na swali lile mali pale, so kila mmoja apate kujiuliza swali lile. Jiite kama mkutano ili upate kujiuliza lile swali. Why do you follow Jesus? Why do you follow Jesus? There must be a reason as to why you follow him. Do you follow him for your heavenly needs or eternal need or need of your salvation? Ama unamfollow kwa sababu your earthly needs? For your earthly needs. Among hizo zote zenye nimetaja, jiulize upate kujijibu ya kwamba unamfollow kwa sababu gani? Unamfuata haswa kwa sababu gani? And after he has met your need, do you go back to him telling him, you've met my needs, And that's all for me. Wakati ambapo amekutimizia kulingana na jinsi ulivyokuwa unatarajia, unarudi kwake na kumwambia, nao umenitimizia kulingana nilivyokuwa natarajia. Sasa hivyo ndivyo mimi nimeridhika, imetosha. Or you come back to his presence with praise. Unarudi kwake ukiwa na kenye inaitwa praise, thanking him for being merciful to you. Wakati ambapo amekukutimizia tayari, unarudi ukinyenyekea chini ya uwepo wake, miguuni pake, na kumrejeshea shukrani kwa yale yote ambayo ametenda katika maisha yako. Do you come back to his presence with praise, thanking him for being merciful to you? Jinsi ambavyo the 10th leper, yule mmoja alirudi kwa Yesu na akamshukuru kwa ajili ya kumkomboa, kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya kumtenda mema. Hivyo ndivyo hata nawe pia, wakati ambapo Mungu amekukutimizia, unarudi kwake na kumshukuru kwa sababu amekuonyesha utu wake, kwa sababu ameachilia uponyaji, kwa sababu amekukutimizia haja yako. Ama wewe unabeba virago, hapo ndipo unamtoroka, ama hapo ndipo unamwacha na kuenenda katika njia zako binafsi. I hope you are not among the nine. You are not among the nine wenye waliweza kubeba virago baada ya kupokea uponyaji na wakaenenda katika njia zao, ila tu mmoja alirudi na akamshukuru Bwana kwa yale yote ambayo Mungu amemtendea. So nimekuacha na maswali mawili mahali pale. Jiulize ya kwamba why do you follow Jesus? Ya pili, wakati ambapo amekukutimizia, kwa sababu mwanadamu wakati ambapo akona tatizo, akona challenges katika maisha yake, anakuanga closer to God sana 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 sana. Wakati hulo haubanduki, uko pale pale na Mungu wako, unamlilia usiku na mchana, unapeleka mahitaji yako mbeleni mwake usiku na mchana. Lakini wakati amekukutimizia, amekuonyesha huo utu wake, do you come back to his presence ukiwa na sifa ndani ya moyo wako na kumshukuru kwa yale mema na makubwa ambayo ametenda maishani mwako? Ama mahali pale ndo mahali ambapo wewe unakuwa kama the prodigal son. Baada ya kutapakanya mali yake akaweza kusafiri kuenda katika nchi geni, lakini wakati ambapo he came back to his senses, mahali pale ndo akarealize ya kwamba nilikosa mbele ya baba yangu na mbele ya Mungu, na akajiwaza ndani ya moyo wake akasema ya kwamba hakika nitarudi kwa baba yangu na nikaombe msamaha mbele yake na kwa mbele ya Mungu aliye juu mbinguni. Wakati ambapo changamoto zilianza kuinuka, wakati ambapo aliweza kupitia challenges za hapa na pale, wakati ambapo kujilisha ye mwenyewe ilikuwa ni tatizo, akakumbuka ya kwamba ninaye baba mwenye ameajiri watumishi wengi ambao wanakula na kusaza katika meza ya baba yangu, basi mimi nitarudi ili niweze kumwomba msamaha ili apate kuniajiri kama mmoja ya watumishi wake. Wewe ni kama huyo the prodigal son, ama wewe ni kama huyu the 10th one mwenye aliweza kuonyesha Mungu ya kwamba ame appreciate everything that God did for him. Haya, wacha tuanze mahali pale tuone ni yepi ambayo neno linatuambia mahali hapa. Inasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. There were two places of rejection yenye Yesu aliweza kutravel to. Na hizi places of rejection, hii Galilaya na Samaria, tunaambiwa ya kwamba hizi ni places zenye ilikuwa ni za mixed gender. Kulikuwa na Jewish na kulikuwa na Gentile. You remember Jewish and the Gentiles, these are two different people. Si watu wa moja. Ni watu ambao walikuwa hawaelewani. The Gentiles and the Jewish people. So these are two mixed gender mahali pale, na tunaambiwa ya kwamba Yesu alikuwa na travel Alikuwa na travel katika hizo places mahali pale. And hawa watu hawa wanaume, na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma wakasimama mbali. Alipoingia katika kijiji kimoja, hiki kijiji hatujaambiwa jina lake haswa, unnamed place. Kwa hivyo this unnamed place tunaambiwa ya kwamba alipoingia mahali pale alikutana na hawa watu 10 wenye ukoma. Watu 10 wenye ukoma. Watu 10 wenye ukoma mahali pale. You remember ugonjwa wa ukoma yenye this jemedari wa vita, ukisoma katika kitabu cha Second Kings chapter 5 mahali pale tunaambiwa the story of Naaman. The story of Naaman venye Yesu aliweza kumponya, God aliweza kumponya kwa kupitia Prophet Elisha mahali pale. He suffered from leprosy, the same ugonjwa. And leprosy ni ile ugonjwa ambayo ina affect skin ya mtu, inaweza kufanya skin ya mtu iturn kukua, inaondoa the normal skin, inaleta skin ingine tofauti. Sana sana inakuanga white na kama mtu amejipaka unga hivi, inakuwa white kama white powder, kitu kama kile. So leprosy tunaambiwa it's a horrible incurable disease. Something horrible ni kitu ambacho you cannot deal with, kitu ambacho if not treated for kwa wakati ambapo inastahili, inaweza kufanya mtu apate kupoteza maisha yake, inaweza kukuelekeza katika mauti, inaweza kuaffect maisha yako. So a horrible skin disease inahitaji kutritiwa kwa wakati ambapo unastahili, na wakati ambapo unastahili ukipita, huenda labda inaweza kukusababishia maafa katika maisha yako. Na anasema alipokuwa ameingia katika hiyo unnamed kijiji, akakutana na hawa watu 10 ambao walikuwa wamekaa mahali pamoja. And you see people with the same condition kama hii sasa walikuwa wametengwa in a society. Society ilikuwa imewatenga, hawafai kukuja pamoja na watu, hawafai kuwasiliana na watu, hawafai kukaa pamoja na watu. Na ni kwa sababu wakikaa pamoja na watu wanaweza kuambukiza wenye hawajakuwa affected na huu ugonjwa. So ilikuwa ni vema wajitenge, waekwe mahali pao pamoja, wakae mahali pao people with the same condition kama hii, ili wengine wasije wakaambukizwa. Hiyo ilikuwa ni sheria ya Musa, ilikuwa inasema kitu kama ile. So nitaweza kusoma mahali ambapo hiyo sheria ya Musa inatuthibitishia ya kwamba hawangefaa kukaa mahali pamoja, ingekuwa ni vizuri wajitenge na society ili wasije wakaambukiza watu wengine. They could not go around the crowd, so they decided to hook up themselves mahali pamoja and they cried out to God wakati ambapo walisema walisikia kama Yesu anapita mahali pale. So unaona ya kwamba venye walikubali ku hook up themselves na wakakaa mahali pamoja. So ni watu ambao nimesema ya kwamba they were mixed gender kati ya Jewish na the Gentiles. Na these people hawako watu wa moja, hawako wanapatana. I mean the Gentiles and the Jewish people hawako kitu kimoja. Kulikuwa na that enmity baina yao, lakini wakati ambapo walikuwa na hii condition waliweza kusahau kuhusu the Jewish and the Gentile thing, na wakaweza kukuja pamoja, wakajikubali jinsi walivyokuwa, wakasema ya kwamba we need help and we need each other. So they hooked themselves together na wakakaa mahali pamoja so that wapate kuhimizana na kujiinuana na wapate kutafuta suluhu wakiwa pamoja. Unaona? So wakasahau na mambo na ile enmity na wakakubali kukaa pamoja. Wakakaa mahali pamoja. Na wacha nikurejeshe nyuma kidogo, kwa sababu Galilaya na Samaria, hizi ni places zenye Yesu alikuwa rejected sana sana. So mimi nikakaa chini na nikaangalia Jesus liked going to a reject places.
Mahali ambapo alikuwa rejected sana sana. Na hiyo pia inanithibitishia kwamba when people are rejecting you, ama watu wakikubali kukureject, Mungu anapenda watu ambao wamekuwa rejected in the society, watu ambao wamekuwa rejected anywhere, popote pale. So when people reject you, haufai kukata tamaa, ukuwe discouraged, useme ya kwamba now people have rejected me, so mimi nimebaki peke yangu. God will come through for you. Mungu atakuja kukuinua mahali ambapo ulipo. When people reject you, it doesn't matter, kwa sababu God hajakukureject. Mungu atakuja kukuhold your hand. He gonna hold your hand. He gonna show you the way. He gonna lift you up. Ataleta tumaini mahali ambapo hapana tumaini. Mungu anapenda wale ambao wamekuwa rejected. Kama alikubali kuenda katika hizo places zenye alikuwa rejected, is the same way anapenda wale ambao wamekuwa rejected in the society, wale ambao wamekuwa rejected katika kazini mwao, katika familia zao. So you have Jesus, you have God. It doesn't matter nani amekukureject kwa hii maisha. A lot of people have been rejected, but wamejipa tumaini kwa kupitia Mungu, wamejiachilia mikononi mwa Bwana. So nawe pia jiachilie mikononi mwa Bwana, usije ukakata tamaa. Na ni katika Galilaya Yesu aliweza kuperform so many miracles sana. He performed 25 of his 37 miracles aliweza kuperform katika huduma yake. The miracles zenye Jesus aliweza kuperform in Galilee, Galilaya, in Galilee. Ukisoma in the book of John chapter 2 verse 1 to 11 mali pale, wakati ambapo he changed water into wine, wakati ambapo he cleanses this man with leprosy, the same leprosy we are talking about. Kuna huyo mmoja ambaye aliweza kumponya kutokana na ugonjwa wa ukoma, lakini yeye aliweza kumshika huyo mtu na akaweza kumcleanse. Aliweza kumshika na akaweza kumcleanse, akamponya instantly. So that healing iko tofauti kidogo na hii yenye aliponya watu 10, manake hawa aliwatuma nenda mkajionyeshe kwa makuhani. Lakini in the book of Matthew 8, Matthew chapter 8 from verse 1 to 4 mali pale tunaambiwa kuhusu the healing of this man with leprosy yenye Yesu aliweza kumponya instantly. Kuna healing of the woman with the issue of blood in the book of Luke chapter 8 42 to 48 mali pale. Kuna hiyo the healing of when Jesus raised the Jairus daughter mali pale. So that one was also a miracle. And hizo ni some of the miracles zenye Jesus aliweza kuperform in Galilee. So 25 miracles out of 37 yenye aliweza kuperform wakati alikuwa katika ulimwengu huu mali pale. So tunaambiwa ya kwamba alipita mali pale kati ya Galilaya na Samaria, na mali pale ndo akaweza kukutana na hawa watu. Na tunaambiwa ya kwamba these people stood far off. They kept a distance because it was forbidden by the law and custom to come near to those who were sound. Kwa sababu wangeweza kuinfect hawa wengine ambao hawajakuwa affected. Wacha tusome katika in the book of Leviticus 13:46, tuambiwe ya kwamba inasema nini. Hapo inapata kutuelezea jinsi ambavyo ilikuwa forbidden ili wasije wakakaribie wale ambao hawana ugonjwa kama huu, manake wakiwakaribia wangeweza kuambukiza. So ninasoma neno katika kitabu cha Leviticus, Mambo ya Walawi 13 mali pale, Mambo ya Walawi chapter 13 Mali pale mstari wa 46, mstari wa 46 inasema hivi: siku zote ambazo pigo li ndani yake, yeye atakuwa mwenye unajisi. Yeye yu najisi, atakaa peke yake, makazi yake atakuwa nje ya marago. Wacha nianze 45. Kisha mwenye ukoma aliye na pigo ndani yake, nguo zake zitararuliwa na nywele za kichwa chake zitaachwa wazi, naye atafunika mdomo wake wa juu, naye atapiga kelele, na najisi ni najisi. Siku zote ambazo pigo li ndani yake, yeye atakuwa mwenye unajisi. Yeye yu najisi, atakaa peke yake, makazi yake yatakuwa nje ya marago. Kwa hivyo tumeambiwa jinsi ambavyo ilikuwa ni lazima wale ambao wako na ugonjwa kama huu, condition kama hii, ni vema wajieke, wakae peke yao, wajitenge na society mali pale, wajitenge na people around them so that wasiende kuinfect the other people wenye wako sawa, wasije wakaambukiza watu wengi. Kwa hivyo hiyo ni sheria ya Musa, sheria ilikuwa inasema hivyo, lazima wajitenge. So ndo manake waliweza kujikusanyisha wakiwa na condition, watu ambao wako na condition kama ile, wakakaa place yao peke yao, kwa sababu sheria ilikuwa imesema hivyo. And if you remember in the book of Luke 8 mali pale kuhusu the healing of the woman with the issue of blood, pia tunaambiwa ya kwamba ilikuwa ni vema ajitenge na familia, akae peke yake so that asije akaambukiza watu ambao hawana ugonjwa kama ule wake. Ilikuwa ni vema hata mume wake ajitenge na yeye, manake akija pamoja na yeye ataweza kumwambukiza na lazima apate kuponywa kitu kama wiki moja hivi. So ilikuwa ni mandatory kwa yule ambaye ako na ugonjwa wa aina ile akae peke yake, atafute space yake peke yake ili asije akaambukiza watu wengine. Aya, hiyo tumepata, ilikuwa ni sheria ya Musa mali pale, lazima ingefaa kutiliwa maanani ili upate kujitenga na watu wengine, ukae peke yako. Aha. Anaendelea kusema mstari wa 12. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Walipaza sauti wakasema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. They cried out to God. Kwa hivyo if you want to get God's attention, you got to learn how to open your mouth to God. How to open your mouth to God na upate hiyo attention ya God. Ukitaka kukuwa na encounter with Jesus, lazima ujifunze jinsi ya kufungua mdomo wako kwa maombi, ufungue mdomo wako ili upate kumlilia, upaze sauti yako, naye yuko tayari kwa ajili ya kukusikiliza. Maanake tunaambiwa ya kwamba his ears are not deaf to hear your cry. He's not deaf. Ukimlilia, ukimwita, kwa hakika ataweza kusikiliza kilio chako. Wanasema they cried out to God kwa sababu they knew ya kwamba ni Yesu peke yake. Kwanza wanasema ya kwamba Jesus have mercy on us. Hivyo ndivyo Biblia ya Kizungu inatoa have mercy on us, uturehemu. Kwa hivyo have mercy on us, mercy ni ile kitu yenye you don't deserve. Something you don't deserve. Something that God has given unto you yenye wewe you don't deserve it. Hiyo ndo kenye inaitwa mercy. Na wakasema ya kwamba Jesus have mercy on us. Jesus have mercy on us. Kwa hivyo walikuwa wamejaribu, walikuwa Walikuwa wamesahau ya kwamba they were Jews, they were Samaritans, and they remembered they were men in need, and they cried out to God. You remember in the story of the blind Bartimayo in the book of Mark chapter 10 mahali pale. Bartimayo aliweza kupaza sauti yake. Hata yeye pia alisema the same thing. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alisema Jesus have mercy on me. Ukirudi katika kitabu cha Mark 10 mahali pale, aliweza kupaza sauti yake. Hata kulikuwa na discouragers mahali pale, wanamfinyilia, wanampiga ngoto, wanamwambia ya kwamba nyamaza, keep quiet, shut up. Lakini hakukubali kukuwa discouraged, hakukubali kunyamazishwa. Alipaza sauti yake. He cried out to God. The more wanamwambia ya kwamba nyamaza, the more alikuwa anaendelea kupaza sauti yake. So nawe pia ukitaka attention ya God, endelea kupaza sauti yako. Usisikilize the voice of the oppressor, the discouragers, wale ambao wanakunyamazisha mahali pale. Paza sauti yake, paza sauti yako na upate attention ya Mungu. Paza sauti yako. And these people also grabbed the opportunity. Waliona kama Jesus anapita na akasema ya kwamba we must grab this opportunity. The same thing happened to Bartimayo. Alisikia ya kwamba ni Yesu mwana wa Daudi anaondoka Yeriko. He grabbed the opportunity. So ukipata hiyo opportunity wa kuongea na Jesus, wa kuongea na Mungu, grab hiyo opportunity. Paza sauti yako. Make him stop. The blind Bartimayo made Jesus stop. These 10 lepers, they made Jesus stop. Kwa sababu tunaambiwa alikuwa anapita na ingia katika kijiji kimoja. And then they saw Jesus and they cried out to Jesus and Jesus stopped. The woman with the issue of blood alijiunga na ile crowd na akawaza ndani ya moyo wake, laiti nitamfikia. Ninayo imani, niko na kwa hakika ya kwamba nitaweza kuponywa. Akajipenya katika ule umati wa watu, akamfikia Yesu na akashika upindo wa vazi lake. He made Jesus stop and he got his attention. So you too, make Jesus stop and have his attention. Cry out to him. Open your mouth and cry out to Jesus kwa kupitia maombi. That is the only point of communication between us and Jesus, between us and our God. Amen. Amen. Kwa hivyo nilisema ya kwamba mercy is when God gives you what you don't deserve. When God gives you what you don't deserve, that is mercy of God. Na hiyo ndo kitu yenye they pleaded for God. Waliweza kuplead God kwa ajili ya mercy. Na Mungu akaweza kuwapa hiyo mercy, akawaonyesha huo utu. That mercy has kept me alive today. That mercy has kept us alive today. That mercy of God woke you up today. That mercy has been better to us, and He has given us tender mercy. So wacha tuendelee kuomba Mungu apate kuturehemu. Hakuna mwenye amefika katika kuona siku ya leo kwa nguvu yake. It is not by your might or your power. It's by the grace of God you are alive today. It's by the grace of God we are alive today. Mungu ametupa something that we don't deserve. So tuendelee kumshukuru kwa hiyo mercy yake ambayo ametupa.
Tuendelee kushukuru mercy ya God. Anaendelea kusema katika mstari wa 14 anasema alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikiwa walipokuwa wakienda walitakasika. Amen. Enendeni, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Go show yourselves to the priest. Hivyo ndivyo Yesu aliweza kuambia. Na unajua hawangeweza kuenda kwa mapriest kujionyesha kwa makuhani kabla hawajatakasika. Hawangeweza, nilivyosema pale awali ya kwamba mwenye ako na condition kama hii alikuwa ametengwa. Haufai kukuja pamoja na mtu. Ungeweza kukuja pamoja na mtu, na hii kujionyesha kwa makuhani ilikuwa ya kwamba Jesus wanted to set them free so that wale makuhani waendelee kuwa set free, warudi kwa village ama warudi kwa nyumbani kwao, wakuwe free katika society, unaona, wakuwe free to move around. Hawangeweza kuenda kujionyesha kwa makuhani wakiwa katika ile condition, manake hawangeweza kumwambukiza. Na tunaambiwaga ya kwamba Jesus is holy. Jesus is holy kwa sababu tunaambiwa in the book of Matthew chapter 8 mahali pale, wakati ambapo aliweza kuponya huyo mtu ambaye alikuwa na ukoma, tunaambiwa ya kwamba yeye aliweza kumshika. So kama Jesus is not holy, angeweza kuambukizwa, lakini hakuweza kumdefile kwa sababu Jesus is holy. Even the woman with the issue of blood touched Jesus. She touched the cloak of his garment, lakini hakuweza kumwambukiza. So Jesus is holy. Naye akatuma hao watu ya kwamba nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, so that wapate kujua ya kwamba you are free. You are free kutokana na huu ugonjwa. Ndio mpate kurejea katika manyumba zenu, muwasiliane na watu, muendelee kuassociate na watu. Wacha tuone walifanya vipi, kama walienda ama hawakuenda. Walipokuwa wakienda walitakasika. Kwa hivyo in the process wakienda kujionyesha kwa makuhani walipata kutakasika. Mungu akaweza kuachilia uponyaji katika maisha yao. By the time wanafika kwa makuhani wakajipata ya kwamba wametakasika tayari. Mungu akapata kuachilia uponyaji mahali pale. So that one, this was truly stepping out in faith, kwa sababu they obeyed the prophetic instruction that was given by Jesus. They really obeyed because they went. Walisema ya kwamba go show yourselves to the priests. They obeyed the prophetic instruction. Na kutokana na jinsi ambavyo walikuwa wanaenda in the process wakatakasika. Mungu akaachilia uponyaji. So hivyo ndivyo tunaambiwa ya kwamba tuendelee kuobey the prophetic instruction. Walionyesha obedience mahali pale, wakaonyesha they had faith in Jesus. Hawakuanza kuuliza maswali, kwa nini huwezi kutu heal instantly, ama huwezi kutushika ama kutuombea hapa ili tupate nini nini. Hayo yote hayakuweza kutokea mahali pale. They just obeyed na wakaenda. You remember the story of Naaman, wakati ambapo Elisha alimwambia kwamba go dip yourself in River Jordan 7 times na utatoka kama mwili wako umerudi nyororo kama mwili wa mtoto mchanga. Akaonyesha proud self mahali pale, akaanza kukuwa na tashwishi, akaanza kusema jinsi ambavyo he figured out how Jesus would work, how God would work through Prophet Elisha. Nilidhani utatoka nje unishike mkono uniombee so that uponyaji utendeke mahali pale, lakini the moment he obeyed the prophetic instruction, And he went and dipped himself 7 times in the river Jordan. That's when Yesu aliweza kuachilia uponyaji mahali pale. Mahali pale ndo mahali ambapo aliweza kupata uponyaji na mwili wake ukarudi kukua kama mwili wa mtoto mchanga. So ukiobey the prophetic instruction, ukiweza kutii sauti ya Bwana, miujiza itatendeka. Ukiwa na imani kwa Mungu, miujiza pia itatendeka. Faith without action is dead. Na mahali ambapo hapana faith ama mahali ambapo hapana imani, miujiza haiwezi kutendeka. Nikirudi katika kitabu cha Mark chapter 6 mahali pale, wakati ambapo Jesus alianza huduma yake, tunaambiwa ya kwamba he rejected by his own people, watu wa Nazareti. Aliweza kusimama kwenye sinagogi. And these people, they were like, huyu siye mtoto wa Maria, huyu siye mtoto wa seremala, huyu siye nduguye nani na nani. Na Jesus akatuambia ya kwamba katika andiko lake in the book of Matthew, in the book of Mark chapter 6 mahali pale, ya kwamba hakuweza kufanya miujiza kwa sababu ya kutoamini kwa watu wake. So wakati ambapo hujaamini, miujiza haiwezi kutendeka, bali alipata kuombea watu kadhaa, lakini miujiza haikuweza kutendeka kwa sababu ya kutoamini ya watu wake wa Nazareti. Wangeweza kumwamini na wafanye jinsi ambavyo alivyosema, lakini kukuwa na imani haba kwa watu wake wa Nazareti, miujiza haikutendeka mahali pale. So miujiza iliweza kutendeka kwa these men kwa sababu they had faith and they obeyed. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. They stepped out in faith. So kuna maana ya kustep out in faith. If you have faith in God, everything gonna be well. Everything gonna be well. Kwa hivyo the one condition of healing was obedience, yenye waliweza kuobey prophetic instruction. Na Mungu really honors this kind of faith and makes it the instrument in his hand of working many miracles. Mungu anapenda sana, anahonor this kind of faith. Na this kind of faith inafanya Yesu, Mungu anafanya so many miracles kwa kupitia hii imani. Imani thabiti. Imani thabiti. Kuna huyu mtu ambaye alionyesha imani thabiti kwa Yesu. This kind of faith yenye tunaongelelea mahali hapa. Healing of the centurion servant. Ukisoma in the book of Matthew 8 verse 5 to 13 mahali pale. I think nitasoma hii Matthew 8, Mathayo 8 5 to 13 inasema hivi: Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akasema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Amen. Hapo ndo mahali nilikuwa nataka. Kwa maana mimi ni mtu aliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akamwambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Yesu aliposikia hayo alistaajabu. Manake huyu the centurion aliweza kumwambia Yesu ya kwamba, you know what, I am not worthy to have you under my roof. Just speak a word and my servant will get healed. My servant will be healed. So Jesus spoke a word and his servant got healed. Na akasema ya kwamba sijapata imani namna hii hata kwa Israeli. Alistaajabu.
Alistaajabu kutokana na ile imani thabiti. Na ndio maanake nikasema ya kwamba God really honors this kind of faith. This kind of faith yenye mtu anakuwa na imani tosha kwa Yesu. And a lot of people wenye wameponywa, yenye Yesu God healed them kwa kupitia imani thabiti kwao. And the first one is I love the story of the woman with the issue of blood mahali pale. Faith yake iliweza kumponya. The second one is the blind Bartimayo. Faith yake, manake aliwaambia, "Go your way, your faith has healed you. Your faith has made you well." So unaona faith yako inaweza kukufanya ukuwe healed. Your faith matters a lot. Mahali ambapo hapana imani, miujiza haiwezi kutendeka. So tuendelee kukuwa na imani dhabiti kwa Mungu, na kwa hakika tutaendelea kushuhudia ukuu wake. Amen. Anaendelea kusema, aha. Anaendelea kusema mahali pale. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Mmoja wao alipoona amepona, na ndio maanake nilikuuliza ya kwamba wakati ambapo after he has met your need, do you go back to him telling him that you have made my need, you have met my needs, and that's all for me? Ama you come back to his presence with praise, thanking him for being merciful to you? What do you do exactly? Wakati ambapo Mungu amekukutimizia, ameajibu maombi yako, unarudi kwake na kumshukuru, ama unakuwa kama the prodigal son wa kutapanya mali yake na kwenda katika nchi geni? Na wakati ambapo nchi imekuwa na ukame, wakati ambapo matatizo yameinuka, anarudi na kuomba msamaha. Huyu mtu aliweza kurudi kumshukuru Bwana kwa uponyaji. 'Cause an understand ni Mungu ndiye alimponya. Na tunaambiwa ya kwamba a Samaritan came back to give God praise. Na ndo maanake ameitwa mgeni. The one who came back was a Samaritan, not a Jews. Unarudi kwake na kumshukuru kwa yale ambayo amekutendea, ama wewe unabeba virago unaenda zako na kusema ya kwamba I deserve this help, I deserve this healing. Walisema God have mercy on us, na nikasema vizuri ya kwamba mercy ya God ni ile something you do not deserve, na kama Mungu amekupa you have to thank him for being merciful to you. So tuendelee kukuwa watu ambao wako na shukrani ndani ya mioyo yetu, watu ambao wako tayari kwa ajili ya kumshukuru Bwana usiku na mchana. Kukuwa na uhai wa bure siku ya leo imegharimu mkono wa Bwana kufika masaa kama haya, maanake kuna wengi wamepoteza maisha yao siku ya leo. Kuna wengi wamejeruhiwa barabarani, kuna wengi wamelazwa hospitalini, wamekosa fahamu, hawajielewi mahali waliko, ila wewe Mungu amekurehemu akakupa mercy yake. So you have something to thank God for. You have something to thank God for. Tuendelee kumpa shukrani, na wakati ambapo tumpa shukrani, yeye anafurahishwa nasi. Wakati ambapo tunampa sifa, anafurahishwa nasi, anafurahishwa nasi. Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Oh, aliuliza swali. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wao wapi? Je, hawakuonekana walikorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Amen.
Mmoja peke yake ambaye ni Msamaria alirudi, na Yesu akauliza, hawakutakaswa wote 10? Kwa hivyo hivyo ndivyo Mungu huuliza swali, kwani sikumtendea? Inakupasa urudi katika magotini mwako uendelee kumshukuru Bwana kwa yale yote amekupa, for provision, for healing, for being merciful to you, for being faithful, for his love. Amen. We need to thank him. Tusije tukawa kama wale nane, wale tisa. So are you among the 9? Or you are that the 10th one mwenye alionyesha heshima zake kwa Mungu na akamshukuru? Kuna hiyo verse inasema ya kwamba Yesu aliwaambia ya kwamba go show yourselves to the priests. So mimi nataka kukuambia ya kwamba ukitaka mercy za God, ukitaka help za God, go to church. Mtafute mahali ambapo anapatikana. Manake alisema kwa neno lake ya kwamba in the book of Matthew 7 mahali pale ya kwamba ask and I will give it to you. Knock na mlango utafunguliwa kwako. Tafuta na utanipata. So mtafute mahali ambapo anapatikana. Tafuta Yesu mahali ambapo anapopatikana na upate attention yake. Mlilie kwa sauti kuu, hata ukinyamazishwa na maadui. Usikate tamaa, usigive up. Ye yuko tayari kwa ajili ya kukushibisha na vyote vitokavyo kwake. Yuko tayari kwa ajili ya kukumbatia in difficult situation. Na hiyo condition yako, I don't know what's your condition. I don't know your current situation. Inaweza kuwa labda wewe pia uko na ukoma katika maisha yako. That ukoma yenye uko katika maisha yako, yenye unapitia kwa sasa hivi, yenye imekufanya ukatengwa na watu wako, umetengwa na familia yako, upweke unakumaliza. Mungu anakuambia kwamba niite nami nitaitika, nitafute nitajidhihirisha. Yuko tayari kwa ajili ya kukutimizia kulingana na mapenzi yake. Yeye yupo. Usikubali kunyamazishwa. Paza sauti yako iendelee kumfikia. Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Neno limetuambia ya kwamba these people ilikuwa ni mixed gender, the Gentiles and the Jewish. Lakini Yesu aliweza kuwahurumia, akaonyesha utu kwa wote. Tunaambiwa ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anawanyeshea mvua walio wake na wasio wake. Ukisoma in the book of Matthew chapter 5 mahali pale. Is it Matthew chapter 5 verse 45 or what? Let me check. Matthew chapter 5 verse 45. Yes, yes. Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Amen. Tunaambiwa ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anapenda wasio wake, anawanyeshea mvua wasio wake na walio wake. Anawashibisha wote, hana ubaguzi. Hana ubaguzi. Yeye ukikuja kwake yuko tayari kwa ajili ya kukukaribisha na kukutendea kulingana na mapenzi yake. He's not willing to judge you, he's not willing to condemn you. He loves you with undying affection. So grab this opportunity na umtafute mahali anakopatikana.
Naye ataendelea kukutendea kulingana na mapenzi yake. If you love this video, please give it a thumbs up. If you haven't subscribed to this channel, kindly hit the subscribe button and join this amazing family. God bless you and may He meet you at the point of your need. See you. Bye bye.